Sababu kubwa ni kwamba kwenye moyo wako kiini chake badala ya kuwa vita, kiini chake ni nini? Shukurani. Badala ya kuwa uhai wako ni vita, uhai wako ni nini? Shukurani. Badala ya kuwa pumzi yako ni vita, sasa pumzi yako ni nini? Shukurani. Kwa hiyo hapo wewe utajiri ulioko hapa lazima uonekane. Hicho ndicho kitu asubuhi ya leo nataka ushukuru kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke huko nyuma, kiini kabisa ndani ya moyo wake ilikuwa ni nini? Vita. Na uhai wake ilikuwa nini? Vita. Hata pumzi yake ilikuwa nini? Vita. Ila sasa imebadilika. Sasa imebadilika. Kwa hiyo naomba kila mmoja ashukuru kwamba hapo ndipo tumeingia. Sasa unajua matokeo yake? Matokeo ya hii. Matokeo ya hii unaijua? Haya. Kifo hakiwezi kuvumilia, lazima nikimbie. Nakimbia mauti. Nafanyaje? Kimbia. Umaskini lazima afanye nini? Kimbia. Kimbia. Ufukara anakimbia. Magonjwa anakimbia. Kwa sababu hawezi kuvumilia hali hii. Baada ya kusema Mungu naomba uniponye, Mungu nashukuru kwa ajili ya kisukari, Mungu nashukuru kwa ajili ya pressure, hawezi kukaa. Hawezi kukaa. Umesikia nilichosema? Ila ni ngumu kama malizie. Kama kiini chako ni nini? Huwezi. Yaani kama ulizoea power au kama ulizoea maombi, ina maana kiini chako ni nini? Ni vita. Vita vya kiroho. Kwa sasa hivi hatuna vita vya kiroho. Kwa hiyo naomba sasa kila mmoja apaze sauti, amwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu mahali hapa nimepatafuta siku nyingi, sasa tumefika. Umekiona chanzo cha utajiri kabisa kabisa. Haya, weka mstari mwenyewe sasa, labda ili umalizie. Hata na kwenda mjini, hii ni ibada tosha kabisa. Katika Wakorintho wa kwanza 15:26, mauti sawa. Katika hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 15:54, mauti imemezwa. Inamezwa na nini? Na kiini cha nini? Umalizie kabisa, kiini cha shukrani, uhai wa shukrani, pumzi ya shukrani. Alafu Isaya 25 7 mpaka 8, aibu, machozi. Hapa kuna aibu na machozi, aibu, machozi. Haya, katika Yoeli 2:27, kutahayarika, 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 hiyo hapo. Haya, tafuta maneno mengine mabaya mabaya. Fedheha, fedheha ni Isaya 61 6 mpaka 7. Fedheheka naye imefanyaje? Fedheha, fedheha nayo mkasi. Jamani, sio ibada kamili hiyo? Yaani imeshakamilika tayari kabisa. Yaani hapo umeshashiba kabisa tayari. Kwamba kiini chako.
Badala ya kujaa vita kimejaa nini? Shukurani. Uhai wako badala ya kujaa vita umejaa nini? Shukurani. Pumzi yako ukipumua hivi unapumua nini? Shukurani. Matokeo yake kifo, adios. Mauti huyo, umaskini huyo, ufukara huyo, magonjwa kimbia, mauti imekimbia, aibu imekimbia, machozi imekimbia, kutahayarika kumekimbia, fedheha amekimbia, huzuni amekimbia, kwa sababu tu kiini chako sio vita, ni nini? Shukurani. Kwa sababu tu uhai wako sio vita, nini? Shukurani. Yaani ukisikia maumivu, Mungu nakushukuru kwa ajili ya maumivu. Ukiwa kwenye gari, Mungu nakushukuru kwa ajili ya mitego barabarani, ninakushukuru kwa ajili ya utelezi barabarani, ninakushukuru kwa ajili ya maombi mabaya, ninakushukuru kwa ajili ya mishale yote ambayo inarushwa, ninakushukuru na kuinua. Hiyo ndio uhai, kiini na nini na pumzi ya shukurani. Basi uzee kimbia, mvi kimbia, makunyanzi kimbia, kuchokachoka kimbia. Kwa sababu tu sasa kiini chako ni nini? Shukurani. Kumbuka wale ambao wako wanakurushia mishale, wao hawawezi kuongea. Matokeo yako mdomo unafanyaje? Unafunga. Ndio. Sijui mmeelewa mpaka sasa hivi? Naomba nisikie sauti za anayeshukuru sasa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa. Mungu unayestahili kutukuzwa, tunakupenda. Umetenda mambo makubwa hayajawahi kutokea. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Ninakubariki kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea asubuhi ya leo. Tuna furaha ya ajabu kwa kuwa umetufikisha mahali tulipopatamani miaka yote. Tunasikia furaha kubwa Baba, ndivyo uliyetufikisha mahali hapo pa ajabu, hajawahi kutokea. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya moyo wa shukrani. Kwa kweli hapa ni patamu jamani, hapa patamu. Natafuta ile Hosea ambayo Mungu aliahidi siku nyingi, Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za nini? Za kaburi. Kumbe anatukomboa kwa kutumia nini? Shukrani. Naelewa? Kwa hiyo basi hapa direction yote ni Hosea ngapi? Hosea 13:14. Kwa hiyo kaburi la biashara yako, kaburi la familia yako, kaburi la agano lako, kaburi la afya yako, Mungu analiondoa kwa kiini hiki cha nini? Cha shukrani. Na uhai uko wa nini? Wa shukrani na pumzi ya shukrani. Basi kaburi la vitu vyako vyote limeondoka, halitaonekana. Sasa kama umeelewa, naomba tena nisikie sauti kubwa kabisa inayosema Mungu ninakushukuru. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi, ninakusujudia. Baba, tunakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, hakuna kama wewe. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa jinsi ambavyo ni wa ajabu. Ninakupenda Mungu mwaminifu, tunakutukuza, tunakuhimidi, umetufikisha mahali pa ajabu kabisa. Jina lako libarikiwe. Sasa tumeona utawala wa amani kila mahali, ndani ya kila familia, ndani ya kila nafsi, ndani ya kila moja. Ubarikiwe Baba, hakuna kama wewe. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Kwa damu yako imekuwa hiyo. Sasa ngoja nikwambie tatizo la maombi, tatizo la maombi, utamwombea yeyote mpaka umsengenye kwanza. Hivi ili umwombee yote unamsengenya kwanza. Hilo ndio tatizo la nini? La maombi, la maombezi. Kwa hiyo kuna shida. Kinachojitokeza hapo ni majeraha, ni vidonda, ni akiba mbaya, ni maumivu, ni kilio. Unafikiri maombi ya kilio yalianzia wapi? Katika kusengenya kwanza na kujadili maumivu. Sasa dawa umeiona?
Wana maombi mpo? Shika neno. Sio kwamba nawadhihaki, nataka mtoke hapa. Nataka mfanyeje? Mtoke. Mwambie hapo. Maana sijasikia shukrani, ndio maana ninazungumza hivyo ili mtoke. Sijasikia sauti ya kushukuru, sijasikia. Ndio maana ninaendelea kuwachokonoa. Sijasikia. Ila nikisema hebu tuteketeze, yaani sauti wangesikia mpaka barabarani. Ina maana hamjatoka. Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya kiini cha shukrani na uhai wa shukrani. Ninakubariki kwa ajili ya pumzi ya shukrani. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ya ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, tuseme nini kama sio kuinua? Tuseme nini kama sio kushukuru? Matendo yako ni ya ajabu, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, kwa ajili ya asubuhi njema, kwa ajili ya kituo hiki cha ajabu ambacho tulikuwa hatujawahi kukipata. Baba, tunakupenda kwa kuwa ni wewe uliyetufikisha mahali hapa. Bila wewe tulikuwa hatuwezi. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, tunakushangilia maana ni wewe ambaye umetufikisha mahali hapa kwa damu yako. Imekuwa leo. Angalia ili uelewe vizuri, hapa ni mlimani, sawa? Eden. Sasa kilichotokea, Mungu akiwa hapa, sawa, akiwa hapa katikati ya moyo wa nani? Wa kerubi. Baada ya kerubi kukosa shukrani, aliyeingia ni nani? Kwa jina la nani? Asi, alafu kerubi. Aha. Sawa, shahidi wa hapa mkuu, nyoka na kadhalika na mkia wake. Sasa walipokaa hapa, hii ni nini hapa? Jana uliona ni nini? Enzi ile ya nini? Ya utajiri ikabaki mikononi mwa huyu ambaye yuko wapi? Kwenye senta. Basi ndo umaskini ukaingia. Ikaja ikatokea tena wapi? Eden. Umesikia? Ilitokea hivyo hivyo. Yaani ni hivi, kituo tulichoingia ni tafsiri haraka haraka au nikupe ufunuo haraka haraka. Ukiona nimeshika mic hivi, vidole viko vinafanya shukrani kwa kuwa vinafanya kazi. Ukiona natembea hivi, miguu inafanya nini? Shukrani, kwa sababu iko kazini. Ukiona naongea, ina maana kinywa kiko kinafanya nini? Shukrani, kwa sababu kiko kinafanya kazi. Sawa? Ukiona nimesimama hivi, ina maana muonekano huko unafanya nini? Shukrani. Yaani uhalisia, badala ya kusema uumbaji tusemeje? Uhalisia. Uhalisia wote mnaoona uliumbwa kwa nini? Kwa shukrani. Umesikia? Yaani wakati Mungu anaumba Eden, aliumba kwa nini? Kwa shukrani. Wakati anamuumba kerubi, alimuumba kwa nini? Kwa shukrani. Ndio maana alimuumba kwa ukamilifu. Wakati anaumba bustani ya Eden, aliumba kwa nini? Kwa shukrani. Ila wakati huo tayari kule juu jamani jaharibu yuko hapo pembeni, anasubiri aone kama huyu atashukuru au atakwama kama yeye alivyokwama kushukuru. Na kilichomharibu jana, unakumbuka nilisema nikulete tena hapa. Yaani baada ya kujiona ameumbwa kwa shukrani, akaona hana haja ya kutoa nini? Shukrani. Ni sawasawa na mwana mahesabu anapokuwa kila wakati anapata 100 kwa 100, haoni kwa nini amwambie Mungu asante kwa ajili ya akili nzuri, anafikiri ni akili yake yeye. Sawa jamani? Ni sawa sana binti mzuri anapokuwa ameumbwa vizuri, hasemi Mungu naomba na kushukuru kwa ajili ya kuniumba vizuri. Hasemi hivyo. Sana sana anakwenda kutafuta wapi wanafanya Miss Kinondoni au Miss wapi, basi ndio uharibifu unatokea. Kwa hiyo naomba basi wewe, kwa kuwa umepewa ufahamu ambao haujawahi kuonekana, sawa, uanze kumwambia Mungu nakushukuru kwa nini? Kwa ajili ya ufahamu huu ambao umenipa. Yaani kila dakika wewe utakuwa unamwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya kuamka, Wapi? Ibadani. Na kushukuru kwa kuwa barabara ni nini? Ni shukrani. Na kushukuru kwa kuwa hii daladala ni nini? Ni shukrani. Na kushukuru kwa kuwa hata hawa ambao wako kwenye daladala wao wote ni nini? Ni shukrani. Na hata huyu ambaye yuko anatukana kondakta, ninakushukuru kwa kuwa hayuko anatukana, bali yuko anafanya nini? Shukrani.